Ya, hebu sikia hii maneno ya Omosh. Omosh One Hour Jakababa. Hii maneno yake ina make sense na ni ukweli. Hebu sikizeni hii mambo ya Omosh One Hour. Omosh One Hour alisema hivi: maandamano bila tear gas si maandamano, maandamano bila mawe si maandamano. So alikuwa anamaanisha maandamano bila fujo si maandamano. Lakini mimi, watu wengine watapinga, lakini mimi naona ni ukweli. Sikizeni vile Omosh alisema, alafu nitaongea juu yake. Uniambie kama is not making any sense, kwa sababu mimi naona Omosh hakuna point ya kusema haya. Sikizeni.
Mtu anasema ndio huyu anatoka. Sasa hii yao ngudha hatuelewi. Maandamano bila mawe sio maandamano. Hii maandamano hii sio hii ni vijana. Nimesema wanafanya kazi mzuri na support. Lakini mimi kesho ni maandamano. Nitaamuka asubuhi na mapema. Nitaamuka nitafute matawi. Chukue remote. Nikimbie kwa hiyo nyumba yangu. Niende huko nirudi. Niende nirudi. Na watch kwa TV. Nachukua mimi sasa hivi tunachukua kwa maandamano. Kama kuna kijana mwenye alipigwa na maji akaamuka, huyo maandamano next tutaenda na yeye. Huyo kuna experience. Maria, ule Maria wa mwenye alikuwa wa Citizen. Ule pia kuna experience ya maandamano. Maandamano inataka experience na ujuzi. Ati unataka tu kwa nyumba umechukua bag. Na ningependa kuambia vijana, oh, nyinyi tunaendaga maandamano, haya, hatubebi bag, hatuwagi na mawe, lakini tukifika town mawe zinakuja. Mjiulize hizi mawe zinatokaga wapi? So wafanye tu penye tuliwacha nao maandamano, wachukue na hapo. Wakizidiwa, tuko na experience. Tutaambia venye maandamano inafanya nini, inaenda.
Umesikia vile nimesema? So wacha nieleze. Hiyo point ya Omosh ni hivi. Omosh amesema maandamano bila mawe si maandamano. Maandamano bila yeah, nilikuwa naendelea nikisema mambo ya Omosh One Hour kusema maandamano natakikana mawe na tear gas ndio ufike target yako. Nakubali nayo 100%. Kwa sababu gani? Ukifanya tu maandamano bila fujo, hakuna mahali utaenda. Polisi atakuzuia tu hapo, wewe utafanya tu utaenda. Lakini ukianza fujo, unataka kufika mahali utafika, utafika. Kwa sababu gani? Utasukumana na polisi, wewe umechoka, polisi umechoka, lakini utafika mahali utafika. Message yako utasikizwa. Lakini maandamano tu ya peace tu kama ya kwaya, hiyo hakuna mahali itaenda. Hapo ndio nimekubali na Omosh. Maandamano bila mawe hakuna mahali kusikizwa. Kwa sababu gani? Serikali hatakusikiza kama hajaenda hasara. Serikali hatakusikiza kama hajaona kifo. Serikali hatakusikiza kama hajaona fujo. Serikali hatakusikiza bila kuona action. Kwa sababu gani? Kama serikali alikuwa anasikiza watu na peace, wangesikiza maoni ya watu, watu wa kusema reject finance bill, bila watu wanaongea tu kwa mdomo kwanza, kwa mtandao nini nini, wangesikiza watu. Sio ni peace tu. Siku ya kwanza watu wakaingia kwa barabara, watu wakasema, hawakusikiza. Siku ya pili watu wakaingia tena, hawakusikiza. So siku ya tatu ambayo ni Tuesday ilikuwa fujo, watu wakakufa, vitu ikaribiwa, mali ikaribiwa, serikali akasikiza. Kumbe serikali asikizi vitu ya imani, asikizi vitu ya upole. Vile unaona vile mimi naongea hivi, hiyo serikali asikii. Serikali nasikia mangumi, mateke, makofi, maedi na kumuuma ndio atasikia. Lakini vile naongea hivi polepole, serikali hawezi kusikiza. Ukianza fujo, uchome maduka, uibe maduka, utoe vurugu, watu wakufe, watu wauliwe, hapo ndio serikali nasikia. Ndio Omosh alisema maandamano bila mawe serikali hawezi sikia. Maandamano bila fujo serikali hawezi sikia. Hawezi. Kwa sababu kama anasikia hangefanya hizi maneno Bila kufikia watu, si wanaongeanga kwanza before afike action? Watu wanasemanga kwanza before afike maandamano, lakini serikali hasikii hayo. Serikali ni kichwa ngumu. Serikali inasikia action, mangumi left right. Ndio maana Musa alisema maandamano bila mawe, na ni ukweli. Huwezi shinda polisi na kitambaa na kuongea na mdomo. Huwezi ng'ang'ana na polisi na hiyo, lazima utumie mawe ndio polisi pia arudi nyuma. Nimeagree.